Wakatupasa. Tazama, nimekuja, ee Bwana, kuyafanya mapenzi yako.
Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunapotafakari fumbo tunaloadhimisha leo hii, tunaona namna ya unyenyekevu wa kipekee na wa juu sana tunaoonyeshwa na Mwenyezi Mungu anayeshuka na kuchukua hali yetu ya kibinadamu. Paulo Mtume katika waraka wake wa pili kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya 9 anatamka tendo hili kama tendo la mtu anayejifanya masikini. Anajifanya kwa sababu kimsingi si masikini.
Ambao tulikuwa seminari wenzake tunamkumbuka tulipokuwa Visiga seminari, jinsi ambavyo alivyokuwa na vipaji na kufanya jumuiya ya Visiga iweze kuonekana kwamba ina uhai. Mimi nilikaa naye mwaka mmoja tu, nilikuwa kidato cha 4, yeye alikuwa anakuja kidato cha kwanza, lakini nilimfahamu vizuri. Hapa St. Joseph wako wengi ambao wanaweza kuelezea maisha yake, wanapitia katika mitandao ya kijamii wanavyomuelezea. Hata mimi mwenyewe nimemuona kwa miaka yangu miwili niliyokaa hapa, jinsi ambavyo alivyokuwa anajitoa kwa ajili ya kanisa. Nani ambaye hata igusi sauti ya Emanueli anaposoma somo kwa ustadi, kwa uchaji, kwa utulivu. Taisikia tena sauti hiyo. Nani ambaye atakumbuka namna alivyokuwa na kayamba lake lile, alikuwa namna hii, miwani yake ameiweka namna hii kwenye kwaya. Tutamkumbuka katika namna hiyo. Tutamkumbuka utumishi wake altareni. Sitaki kusema huko Keko alikuwa anafanya vitu gani, lakini paroko wake wa Keko anakumbuka namna ambavyo alikuwa anashiriki, pamoja na kwamba alikuwa anasali huko, lakini alikuwa hayuko Londoni na kule, sababu alikuwa anatambua kwamba yeye anapaswa kuonesha hilo katika maisha yake, kwamba kanisa ni moja, haijalishi mnakaa wapi, lakini basi kote niendelee kuwa na uhai. Mama yake watamkumbuka, ndugu zake watamkumbuka, lakini ametuachia usia mmoja kupitia maisha yake, lakini zaidi kupitia jina lake, kwamba maisha yetu yanapaswa kuwa Emanueli. Maisha yetu katika utumishi wetu yanapaswa kuonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Haijalishi watu wanakuona namna gani, utakapoondoka watakukumbuka. Wako wote namna hii kanisani si bure. Mapadri zaidi ya watatu kwa na shemasi si bure. Wanamfahamu Emmanuel, wanamjua Emmanuel. Tunamkumbuka vituko vyake kwa safari kwenda mikoani huko, alikuwa Ndugu, tendo la Bikira Maria kupashwa habari ya kuzaliwa mtoto mwanamume atakayeitwa Emanueli ni uthibitisho wa upendo wa Mungu kwetu sisi wakosefu na uaminifu wake katika ahadi zake. Basi tumuombe. E Mungu Mwenyezi, kwa Bikira Maria kupashwa habari na kuzaliwa kwa mwanao, twakuomba.
Taitikia twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, upende kuipokea sadaka ya kanisa lako. Kanisa linalipata amani na kutokana na kile kulifanya mfuasi mwanao wa pekee. Kwa hiyo alifurahi kuona kuchaguo hili atikase okoe kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Imani katika jumuiya yake. Marehemu alibatizwa katika kanisa Katoliki Kilole lililoko Korogwe, Tanga. Ekaristi ya kwanza na kipaimara alipata katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Joseph jijini la Dar es Salaam. Marehemu pia alikuwa katibu katika jumuiya ya Mtakatifu Yuda Tadei ya Mwanga ambapo ndipo alipokuwa akiishi. Pia alikuwa mwanakwaya kwaya kuu katika kanisa la Mtakatifu Yosefu. Vilevile alikuwa
Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Furaha ya milele umpe ee Bwana,
Mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa
Kutoka hapa